Aliyekuwa CEO wa klabu ya Simba Sport Club, tunamzungumzia Barbara Gonzalez, pia kwa hisia ya moyoni katika mchezaji ambaye alikuwa kwenye target kubwa kabisa za klabu ya Simba ilikuwa ni Prince Mpumelelo Dube. Licha ya mapenzi na moyo wa Prince Dube umeelekea kwenye klabu ya Wananchi, na ilikuwa tayari ipo kwenye klabu ya Wananchi tokea ipo kwenye klabu ya Azam mpaka imeweza kufikia hatua kukawa na tetesi ambazo klabu ya Simba na klabu ya Yanga zote zilikuwa zinahitaji nia ya kuweza kumsajili mchezaji Prince Dube, lakini mambo yakawa tofauti, mapenzi, moyo, lakini pia na hitaji la maisha yake. Prince Dube akaona aweze kusaini katika klabu ya Wananchi, mwana wa mfalme, mtoto wa mfalme Prince Dube, licha ya kuonekana kabisa mpaka sasa hivi mapenzi, lakini pia na ndoto yake imeweza kutimia kuwa kwenye timu bora, timu kubwa, klabu ya Wananchi, klabu ya Yanga. Sasa hivi ni kwamba mapenzi ambayo wananchi wanayo kwa Prince Dube yamekuwa ni makubwa sana, ila ukweli ni kwamba tayari kwa yale mazingatio ambayo klabu ya Simba kipindi cha usajili, lakini pia hata kupitia Barbara Gonzalez ambaye hata mwenyewe pia alikuwa ni target na alikuwa anatamani sana kuja kusikia na kuona kabisa mchezaji Prince Dube anachezea kwenye klabu ya Simba. Tunajua na hakuna asiyejua ubora, lakini pia na ule weledi alionao Prince Dube anapokuwa uwanjani, yani anapoonekana ni kama mzimo na huwa anaonekana katika matukio tu ya magoli. Hii ni sehemu kubwa kabisa ya heshima ambayo Prince Dube ifike mahala na ifike muda kabisa watu waendelee kuwa na imani kwamba Prince Dube sasa hivi ameonekana kabisa kwamba kuweza kuwateka na kuteka hisia za klabu nyingi sana katika taifa letu la Tanzania na katika hizi timu kubwa kati ya Simba na klabu ya Yanga. Yote kwa yote, tukutane kwenye comment.